Nazo. So leo nimekuletea habari njema, most of those people who are coming from Mombasa, Ukunda, Kisumu, Eldoret, Malindi na Nairobi. So nikisema hivyo vitengo ambavyo nimevitaja haimaanishi ati lazima umetoka mjini kwa hizo places, eh. Inaweza kuwa umetoka around hizo places, labda nyumbani kwenu ni karibu na Nairobi vile, ama nyumbani kwenu ni karibu na Ukunda, ama nyumbani kwenu ni karibu na Kisumu Bere, ama nyumbani kwenu ni karibu na LD, that is Eldoret ama Malindi, au sio? Kama uko hizo area lakini wewe ni msafiri, kama wewe ni msafiri then take this, kwa sababu hii ni habari njema ambayo itakusaidia wewe upate usafiri wako, yani uwe sawasawa. Nikisema sawasawa, namaanisha usipate zile bugdha ambazo watu wengi sana huzipata wakiwa njiani. Na what is this? Eh? Ni ile ushasafiri na ndege kutoka either Saudi Arabia, Oman ama Qatar ama just mention any country ambayo umetoka kusafiria, lakini unataka kwenda hizi sehemu ambazo nimezitaja. Let's say unataka kwenda Mombasa, lakini ile ndege yako ambayo imekuwa booked kwa ajili yako ni ndege ambayo inaenda tua Nairobi. Sawa? So kama ile ndege inaenda tua Nairobi, that means inabidi uende mpaka Nairobi alafu book tuseme maybe SGR, ama kama si SGR, that means either uchukue taxi mpaka Mombasa, na kama si taxi it's either ufanye nini, uchukue tunasema ni bus, maybe uchukue Dreamline hizo bus car, vitu kama hizo zote. So unajua watu wengi sana wana na mizigo kule. You can imagine umeketi mahali kwa miaka 2 alafu unasafiri unaweza kwa nyumbani, automatic lazima utakuwa na mzigo mkubwa. Na sasa ile mzigo mkubwa, wakati mwingine once ukipanda basi hauna uhakika ule mzigo wako utafika salama ama ule mzigo wako utarambwa ukiwa njiani, na hauna uhakika usalama wako wewe mwenyewe pia, kwa sababu once wakijua ushatoka Uarabuni umesafiri, watakutaimia. Once watakujua umetoka nchi yoyote ile ambayo iko nje ya Kenya, watafikiria una pesa, hata kama hauna pesa, but for them, kwa akili yao wanajua wazi kabisa hapa kuna pesa. So wakishataimia mzigo wako, watafanya juu chini ili wafanye nini, wauchakure ama waurambe kabisa, uukose kabisa wewe mwenyewe. So the best thing ambao watu wamekuja wakashtukizia ni kwamba wanaangalia wale watu ambao wanatoka kusafiri nchi yoyote ile ambao wanatoka kusafiri, either ni Amerika, uzunguni, Uarabuni, kokote kule. Once wakishajua ni wewe, wanaweza taka kuwa hata maisha yako wanaweza wakayatoa, ili mradi wapate kile kitu ambacho umekibeba. Maskini hawajui umebeba nini, hata labda umebeba nguo za watoto, labda umebeba kitu ambacho hakina thamani yote kabisa, lakini hao tatizo lao wanajua ya kwamba umebeba kitu cha thamani na ni lazima wakipate kivovote vile. So what they're going to do, they might kill you kabisa ili wapate kile kitu. So hii njia ni njia ambayo itatusaidia sote, mimi na wewe, sote tusaidike. Mfano tuseme unaenda kama Eldoret, ukishafika Nairobi, kwa sababu ndege yako ni ya Nairobi, it's easy for you to book hii ndege ambayo inajiita Jambo Jet. Aha. I really advertise this ndege na si kuwa ati these guys are paying me to advertise this one, but it's because through experience nimeona ni kitu ambayo inasaidia mostly for those ladies who are traveling with luggage ambazo ni kubwa, zile mizigo ambayo ni mikubwa mikubwa. Ukipata ndege kaa hii itakusaidia automatic. Jambo Jet ni ndege ambayo inasafiri sana sana pale Kenya, tunasema ni ndege yani ya usafiri wa pale ndani. Of course Tanzania wako nayo pia na Uganda pia wako nayo, but tukiangazia ile ya kutoka Kenya ni usafiri wa pale ndani yani. So kama ni usafiri wa pale ndani, inamaanisha kwamba you can pay as much as 4800 kutoka Nairobi mpaka Mombasa. That means unalipa pesa kidogo sana, hii ndege ikufikisha wapi? Ikufikisha nyumbani, na still bado mzigo wako utabebwa na ndege mpaka ufike nyumbani. Hauoni hiyo kama ni vizuri ama hauoni kama hiyo itakuwa imekusaidia mahali? I think it's a good idea, guys, eh? Kama mtu anaenda Ukunda, nimeona ni 6300. So 6300, wale watu wote ambao wanatoka Ukunda, Likoni, name them, kote Tiwi, you can just name all those places which are from there. Kama mtu ametoka kule, it's easy alipe tu 6300 apande ndege kuliko kwenda pigana na maferi mpaka avuke aende wapi ni nani, vitu kama hizo. Kama mtu aenda Kisumu analipa 4800. 4800 unatoka Nairobi unapanda Jambo Jet unaenda mpaka Kisumu. It's very easy and cheap. Hii ukiangalia maybe hata it's or maybe 250 Saudi riyal kama sikosei. Mtu kama nenda Eldoret analipa 4300, you can imagine, eh? 4300, this is maybe 200 riyal, I guess. Mtu kama nenda Malindi analipa 5300. Malindi, it seems very far from Nairobi a bit, eh? So analipa 5300. This might be maybe 250 ama 270 riyal. Guys, this new Ama ni njia mwafaka ama ni njia nzuri sana ya kupunguza vile visa ambavyo vinaendelea mtaani ama vile visanga visanga ambavyo tunavisikia mara kwa mara. Nadhani watu wakifuatilia kitu kaa hii itawasaidia. If I'm not wrong guys, you better follow the best route ile ambayo itakufanya ukuwe safe wewe mwenyewe, jambo la kwanza, na mizigo yako ikuwe safe. Juu once ukiwa safe wewe, ujue pia na mizigo yako itakuwa safe. Lakini pia still achana na hiyo, once maybe umeona umefika nyumbani, labda saa hii uko nyumbani unataka kusafiri, either umeenda vacation, unataka kurudi kazini, it's very good kama utachukua familia yako, wewe na familia yako. Kama tunavyojua watu wengi sana wanaotoka nyumbani kusafiri, wengi hawakuji na mizigo mikubwa kuliko wale ambao wanatoka nchi za nje kwenda Kenya, wanaenda mizigo mingi. So kama umetoka nyumbani uko na mpenzi wako, either wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, uko na mpenzi wako, kama una mpenzi wako, uko na watoto wako, waweza panda hii ndege, waweza book hii ndege. Kama ni mtoto mmoja bei yake iko tofauti, mtoto kama ni mtoto ambaye yuko chini ya miaka 12 bei yake iko tofauti. Apande ndege naye pia at least ajue mama vile anavyofurahia, ajue baba vile anavyofurahia. Mzazi pia unaweza mchukua mzazi, at least mzazi dadi na mami anaweza jua, oh, mtoto wangu kumbe wakipanda ndege this is how it looks. Kuna watu wengine hawajapanda ndege kabisa guys, eh? So it's a best way sahi hii experience ipate kila mtu, na mtu yoyote yule anaweza kabook. Anyone can book hii ndege, mtu yoyote yule anaweza kabook either online ama ende kwa offices zao, ama apige simu kwa offices zao, ama upige simu ukiwa huku ama kule nchi yote ambayo huko, upige simu mtu wa Kenya aende kwa zile offices zao, enda akakuulizie bei na kulipie through ID yako ama through passport yako. Anything can happen, no need of visa, no need of I don't know, passport. Ukiwa tu na ID wapate jina full, basi kuisha khalas. So guys, nafikiri ni njia mzuri nimekuleta, nimekuchanua ya kwamba tusipandishe magari wazazi wetu watu escort sahii. Imefika right time sahii. Kama umeenda zako vacation, eka kwa 1,000 rial, au kwa 1,000 rial kanaweza safirisha wewe, mpenzi wako na watoto wako wawili ama mtoto wako mmoja, muende na upande ndege uje zako Uarabuni ufanye kazi, au uende uzunguni kafanye kazi, na still bado wazazi wako wale wawili ama mtoto wako wawili watarudishwa na ndege tena mpaka nyumbani. So guys, it's a good thing to do and a good thing, I mean experience nzuri ambao wale ambao hawajapata hii experience waipate, kwa sababu kuna wengine wanajua kwamba hata wakiwa shule hawakuwahi kabisa kupelekwa hata kwa hivi viwanja vya ndege. So kama wewe umeajaliwa na Mwenyezi Mungu umeweza kusafiri, wapanda ndege kubwa kubwa zote hizo, kwa nini usiamue siku moja ukachukua either mom ama dad ama mtoto wako ama mpenzi wako ukampandisha hii ndege at least apate furaha? Najua wengi mtaniuliza, wewe KG, kwani ushapandisha wako wewe? Usiniulize, hiyo ni siri yangu. But guys, nimesema acha nije niwachanue kwa sababu some of the people walikuwa wanafikiria kwamba it's not possible, ama labda hizi ndege ambazo za nyumbani ni za watu special ama ni za wabunge ama ni za watu matajiri peke yao. No, it's not true. Ndege unazoziona zinazopaa kwenda kurudi, they are very cheap, eh.